Mtazamaji wa Lokoma TV, hasa hasa kuangalia zile vipindi vya kimichezo. Leo tuna nafasi ya kuzungumza na mshabiki mwanachama, lakini pia mwanaharakati na mnywa maji ya bendera wa klabu ya Yanga, si mwingine ni God Yanga. Huyu tumemfuata maeneo ya Kimara huku maeneo ya kujidai kabisa, maeneo ya Mwika Annex ambako amekuja kuenjoy na familia. Hivyo na sisi Lokoma tumemfuata kuli tuzungumze naye mambo mawili matatu yanayohusu klabu yake ya Yanga, lakini pia yanayohusu yale yaliyotokea kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Yanga hapo siku mbili tatu zilizopita. Kubwa ni kocha wa klabu ya Yanga kipara mwingine ametoka Nasir Nabi upara, anaingia mwingine Miguel kutoka nchini Argentina, naye pia ana upara. Kwanza God Yanga, hongera nimekuta na familia shehe, si watu wengi wanakaa na familia kama wewe hivi.
Bwana alikuwa mtoko, unajua huyu yuko mapumzikoni likizo. Kwa hiyo kwenye likizo hii inabidi unazurura zurura naye kidogo, ukipata muda unatoka naye. Zikianza harakati za shule zile arudi zake mzigoni shuleni, lakini kipindi hiki cha likizo anamalizia malizia mpaka tarehe 1 na nadhani kwenye tarehe 28 29 unarudi shule, tarehe 1 ndo wanaanza harakati zao shuleni.
Bwana anaitwa nani huyu?
Muulize mwenyewe.
Mama yake unaitwa nani?
Ilham. Mamangu anaitwa Fatuma.
Baba yako?
Godi.
Bwana, unaweza kushuhudia mambo ya familia, na hii ni wiki ya baba duniani, hivyo God Yanga na yeye anatimiza wajibu wa kuwa kama baba. Sasa nyuma ya kamera ipo Msukuma. Je, Msukuma umetoa nafasi yako mwanao ama ndo ile nganganga? Lakini pia naye mwanangu Hansi na yeye pia ataniambia kwamba ametoa muda kwa familia, lakini baba wote duniani tunatakiwa tupewe maua yetu. Sasa maua makubwa ya God Yanga tumeona baada ya kuondoka Nasir Nabi watu wakawa wanazungumza na kuja nani, mara Pitso Mosimane, mara Florent Ibenge, mara Micho kutoka Uganda. Wametajwa watu wengi sana, lakini klabu ya Yanga wakatuletea mtu ambaye wala tulikuwa tumfahamu sana, Miguel Angel. Ama huyu ni malaika huyu.
Malaika
Ukitazama kwa mahitaji ya klabu ya Yanga mlipofikia msimu uliomalizika, huyu ni kocha ambaye mnaamini atawaondoa hapa kupeleka kwenye mafanikio makubwa zaidi.
sana kwa kiasi kikubwa. Mimi kwa records ambazo anazo mwalimu na falsafa ambayo anaitumia kwenye vilabu ambavyo alikuwa amepita, ni falsafa ile ya kucheza timu kupata matokeo, lakini pia falsafa yake ni ya kufunga pia magoli mengi. Kwangu mimi mwalimu ambaye anaweza kuzalisha magoli mengi ni mwalimu ambaye yuko kwa ajili ya kupata makombe. Yaani unapohitaji makombe lazima timu iwe inafunga. Yaani ili uweze kufanikiwa kwa msimu, kwa account kwamba una point ngapi, unawezaje kuchukua makombe yale ya back to back, lazima uwe una uwezo wa kufunga zaidi. Yaani timu hiyo inashambulia. Kwa hiyo mimi nimemwangalia mwalimu baada ya mkutano mkuu, nikarudi nyumbani nikawa nafanya review ya mechi zake tangu mwaka 2000 na mimi sikwenda mbali. Nimerudi tu kuanzia mwaka 2021 mpaka 2012. Namna ambavyo vilabu vyake anavyofundisha, anatumia mifumo gani, yukoje kimbinu. Yani lazima mwalimu awe mjanja mjanja, anajuaje kusoma mchezo kama alivyokuwa profesa. Kwangu mimi nimegundua kwamba huyu mwalimu yuko juu kwenye CV kumzidi hata Profesa Nabi. Yani Nabi CV yake kubwa imekuja kupatikana Young Africans. Na huko nyuma kabla hajaifundisha Young Africans hakuwa na CV kubwa sana. Na hata Profesa Nabi cheti chake cha ukocha alichokipata kile cha lesson B ya UEFA, huyu ameipata mapema zaidi, yani amewahi kuipata kuliko Profesa Nabi. Lakini pia ni mwalimu mwenye soka la kisasa zaidi. Yani Profesa Nabi yeye mpira wake ambao ulikuwa unachezwa ni wa kisasa na huyu anatumia mpira wa kisasa. Kwa hiyo huyu alikuwa mapumziko, alishafundisha mpira akafanikiwa zaidi, akawa ametulia kama muda mwaka mmoja na nusu hivi. Hakutaka tena ngendebwe za mpira kama vile unamuona Zinedine Zidane. Unamuona Zidane yule kafundisha mpira kafanikiwa Real Madrid, akasema ngoja kwanza nitulie, watu wanakuja na ofa zao, yeye anasema bwana mimi saizi napumzika kwanza, bado sijaingia mzigoni. Ila akiingia mzigoni balaa lake mnalijua. Vile ambavyo kina Luis Enrique walipumzika, Jose Mourinho alipumzika, lakini wakirudi mzigoni balaa lao linakuwa kubwa. Ndo huyu bwana Miguel Malaika, Miguel Angel au unapenda kumuita Gamondi. Gamondi. Kwa hiyo naye alipumzika baada ya kazi kubwa sana aliyokuwa ameifanya kwenye klabu ya mwisho ambayo ilikuwa ni klabu kutoka Afrika papa Esperance de Tunis. Baada ya kuifundisha akaja akaifundisha Raja Casablanca, alivyomalizana na Raja akapumzika kwanza.
Sasa mimi ngoja nipumzike, niangalie namna ambavyo naweza nikatafuta timu sahihi ya kuifundisha. Nataka kombe la Afrika. Na ndio alikuwa malengo yake, kwamba alikuwa anahangaika na Mamelodi Experience, kafundisha wale wa South Africa Platinum kawafundisha, lakini lengo lake kubwa lilikuwa ni title la Champions League au Confederation. Hakufanikiwa. Baada ya kupumzika na Raja Casablanca akasema ngoja nipumzike, nitaangalia katika mchoro wangu timu gani ina malengo mazuri ya kuchukua kombe la Afrika, na mimi niende pale pale nitumie fursa ya malengo yao na mimi nitie malengo yangu, tuende pamoja. Ndio kaja kushtuka, kaja kuipata Yanga Afrika. Yanga Afrika malengo yetu saizi ukiangalia unajua kabisa hawa watu wako serious, wanataka kitu fulani. Kwa hiyo Mwamba kaingia na najua kwa ushirikiano wake yeye na benchi la ufundi na sisi mashabiki na viongozi wetu, namna ambavyo tupo sasa hivi hatuliachi, hatuachi kitu. Yaani hapa ndani wajiandae, hapa tunabeba, na huko kimataifa saizi taarifa zetu wanazo. Nadhani msimu uliopita tumewathibitishia kwamba sisi tuko bora kiasi gani. Kwa hiyo msimu huu utakaoanza balaa litakuwa zito kwa Miguel Angel Gamondi.
Haya, sasa kwa wewe ambaye hukupata kusikia uchambuzi kumhusu kocha wa klabu ya Yanga, kocha mpya alichukua kijiti cha Nasir Nabi, ndo huyo Gamondi amezungumza uzuri na amepewa jina la hadhi ya malaika, kwamba sasa klabu ya Yanga amepata kocha mwenye standard ya malaika. Sasa kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni ushindi mkubwa kwa klabu ya Yanga, basi ni kumpata Gamondi, lakini si hivyo tu, ni kuweza kumbakisha Fiston Kalala Mayele, Predator King Pele wa Yanga.
Predator. Mwamba anampenda kweli, akisikia hivyo yani anapagawa.
Unampenda Mayele? Hebu shangilia kama Mayele. Tetema basi tuone.
Ana aibu huyo. Anampenda sana Fiston.
Basi naamini ana nafasi ya kupata taarifa njema. Tunasikia tu Yanga mmeamua kumbakisha na kijana anabaki. Kocha huyu na unamwona Mayele, je, wanaweza kwa mechi kama ilivyokuwa kwa Nabi na Mayele?
Mayele ni mchezaji mmoja hatari sana na moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kucheza kwenye ligi yetu ya nyumbani hapa, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Wa kwanza ni Fiston Kalala Mayele. Yaani huyu ni mchezaji top top wa Afrika ambaye anaicheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kumbakisha kwanza ni kuiheshimisha nchi yetu, lakini pia tumeiheshimisha ligi kuu Tanzania bara kwa sababu wachezaji wakubwa hawataki kuwa wanapita. Yaani sisi ndo tunaonyesha thamani ya mchezaji mkubwa, anatakiwa abaki aendelee kuitangaza ligi. Achana zile dhana za madunduka kwamba utengeneze alafu uwe unajali sana pesa, unauza tu kila wakati unauza. Hapana, kuna muda unahitaji kubakiza quality wale wachezaji wakubwa kwa ajili ya kuendelea kuitangaza ligi yetu, lakini pia kuipa heshima nchi yetu, kwa sababu Mayele anapocheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, tunavyocheza kwenye michuano ya CAF inayozungumzwa pale, ikizungumzwa Young Africans, inazungumzwa Tanzania, inazungumzwa zaidi serikali yetu kwamba kuna vitu vya kutembelea unavyotembelea mbuga za wanyama na nini na nini, lakini pia una uwezo kutembelea kwenye football ukakutana na mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele. Sisi kwetu kwenye uongozi wetu alichokifanya mpaka sasa, mimi nina amani na furaha kwa sababu ukiwa na striker kama Fiston Mayele kwenye timu kama ya Miguel, yani hataki mambo mengi. Mayele anacheza mifumo mingi sana kwenye mpira. Mayele ana uwezo kutokea wide, Mayele ana uwezo kucheza double striker, Mayele ana uwezo kucheza kama striker pase. Katika mwalimu yeyote anayefundisha mpira, yani unavyotaka wewe, kama unataka striker wa kusimama, Mayele anaweza. Ukitaka tucheze na mastriker wawili, Mayele anaweza. Na ukitaka kucheza na labda na maviungo wengi, lakini na striker awe mtu wa kurudi chini, kuchukua mali chini, pia Mayele anaweza. Ukimwambia Mayele baki juu usiondoke, pia anaweza. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye hapendi kuwa na mchezaji kama Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mimi ninaamini chini ya kocha huyu ambaye ameingia, mchezaji kama Mayele ni rahisi sana kumtumia. Mchezaji kama Kennedy Musonda ni rahisi sana kumtumia. Wachezaji ambao ni wagumu kuwatumia ni wale mastriker aina ya kina Heritier Makambo. Wale ni mastriker ambao wanahitaji mwalimu mwenye falsafa yake kumtumia, lakini falsafa yoyote ambayo mwalimu anafundisha, iwe ya kucheza, iwe ya kuzuia sana, iwe ya kushambulia na kwenda na kurudi kwa timu yote, Mayele yote hiyo mifumo anaingia na unaweza ukamtumia vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Mayele huu ni msimu wake mwingine wa tatu wa kwenda Kwenda kuonyesha kiwango chake kikubwa tena kwa mwalimu mpya, kwa sababu unajua mwalimu mpya akiingia lazima kila mchezaji awe anaonyesha kiwango kikubwa. Yaani aonyeshe ili naye apate nafasi. Hamna mchezaji ambaye ataingia saizi kwenye kikosi cha Miguel kwa sababu ya uwezo wake wa misimu miwili mitatu iliyopita. Hapana, mchezaji yoyote ambaye ataingia kwenye kikosi cha Yanga saizi tunazungumza msimu huu, watakavyoenda pre-season, watakaoonyesha ndo watakaoingia kwenye kikosi. Kwa hiyo naamini Fiston Mayele kwa namna ambavyo anacheza, anavyojitoa kwenye timu yetu, yule kwenye kikosi anaingia na Miguel atamsaidia.
Bwana God Yanga anatuibia siri kwamba Mayele yupo Yanga, lakini Mayele na kocha mpya kutakuja kitu kipya pia, na tunaweza tukashuhudia ubora wa daraja la juu kabisa wa Fiston Kalala Mayele. Kabla sijaondoka hapa, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 pale kwenye DStv, kingamuzi bora kabisa cha kimataifa, tamthilia kubwa, tamthilia ya kibabe, tamthilia ya viwango vya kimataifa, tamthilia ya Wimbi itakwenda rindima kwa mara ya kwanza. Hivyo wewe mtazamaji wa Lokoma TV, hakikisha unapata kingamuzi chako cha DStv, lakini hakikisha pia pale Maisha Bongo Magic kunapatikana pale ili uweze kuwa sehemu ya historia kubwa ambayo inakwenda kuoneshwa kwenye daraja la kimataifa la ushindani. Lakini kumalizia utamu, ninachokitaka kukichukua hapa ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 saa 6 usiku kuelekea tarehe 6 mwezi wa 7, jina la kiungo mpya ndani ya Wananchi, jezi nambari 6, nimeambiwa ndani yake na Iniesta na Xavi na Austin JJ Okocha na Ronaldinho Gaucho. Huyu mtu ndio atakuwa story kubwa ya usajili kwa dirisha hili, na ni siri kubwa ambayo God Yanga pia anasema hawezi kumwambia hata mwanae huyo aliye naye hapa wala mamake mzazi aliye nyumbani. Mimi ni nani nimpigie God Yanga, lakini sio Jonas Gerald Mkude. Ndio sentensi yangu ilipomalizikia hapa. Hii ni Lokoma TV na mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano. Nenda Instagram kwenye peji yangu pale nitafuta kama Isike Fredi, Twitter, Instagram mpaka Facebook na TikTok ndo unatupata. Lakini naye mwanangu Hansi hapa, mfuate Instagram kama Hansi, na hapo kwa utaenjoy udambu udambu, utaangalia misuko mikali na mastaili kibao. Lakini pia naye Msukuma mzee wa hat-trick naye hapa, naye unaweza kumfuata kama Msukuma kule Twitter, Instagram, Facebook na kote kule. Lakini God Yanga pia mtembelee kwenye peji yake binafsi, utaanza kujua ni nani anayekuja tarehe mwezi wa 7 tarehe 5 kuamkia tarehe 6. Lakini huyu ni malaika tule naye hapa, ni mtoto wa God Yanga. Sasa kama hujawahi kuambiwa God Yanga ana mtoto, mtoto wake ni huyu hapa. Mimi nasema nini tena, nazima gunzi.